Sekta ya uvuvi ndani ya halmashauri ya wilaya Kilosa ni miongoni mwa sekta zinazokuwa kwa kasi. Katika takwimu za kudumu za uvuvi ndani ya mkoa wa Morogoro za mwaka 2022, wilaya ya Kilosa inatajwa kuwa ya kwanza kwa uzalishaji wa samaki ikiwa inazalisha tani 51 zinazokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 305,340,000. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Kilosa imekuwa ikitekeleza zoezi la kuhamasisha wananchi wake kufuga samaki kwenye mabwawa ya kuchimba ili kuongeza upatikanaji wa samaki, lakini pia kupunguza utegemezi katika vyanzo vya asili vya samaki. Huyu ni mkazi wa Kilosa mjini, mmoja wa wafugaji wa samaki anayetumia teknolojia mpya na za kisasa katika mradi huo, na hapa anaelezea mchakato mzima sambamba na anavyonufaika kupitia ufugaji wa samaki.
Hapa tuliweka kama samaki 650 kwa maelekezo ya afisa samaki, na pia kwa kukuza hawa samaki na kuwafanya wawe na afya nzuri, tunawapa chakula kwa muda wa mara mbili kwa siku. Tunawapa saa 5 na pia tunawapa chakula saa 10. Na baada ya hapo, ili wawe na hewa nzuri na safi, tunabadilisha maji kila baada ya wiki moja. Nafurahi na enjoy nikiangalia samaki ninavyowapa chakula, nakuwa na enjoy, kama na stress yangu yanakuwa yanaisha kabisa, nafurahi, najiona niko vizuri. Hilo la kwanza. La pili, pia wakija watu nikiwaambia na bwawa wanashangaa, wanakuja wanaangalia, kwa wananifariji na mimi nakuwa wanakuwa wanaona kama kitu ambacho amazing. Wanafurahi nao wanatamani pia kufuga samaki. Na pia tunakula kwa ajili ya afya zetu, nakula na familia yangu na mimi mwenyewe na marafiki zangu, tunakula, tunafurahi, tunapata afya bora. Na pia tunauza, tunapata hela kwa ajili ya kutengeneza bwawa lingine ili tuna mabwawa mengi zaidi na tujiongezee kipato.
Halmashauri ya wilaya Kilosa inaibuka tena kidedea baina ya halmashauri zote za mkoa wa Morogoro kwa kuwa na mabwawa mengi ya kuchimba ambayo ujumla wake ni 230 kama ilivyobainishwa kwenye takwimu za mkoa kwenye upande wa huduma za uvuvi za mwaka 2022. Pamoja na jitihada hizo, bado kuna uhitaji mkubwa wa soko la samaki ndani na nje ya wilaya, kwani soko la zao hilo ni kubwa kama anavyofafanua mfugaji huyu wa samaki.
Masoko yangu mimi kwa ujumla nauza kwa mahotelini na mama ntilie na watu binafsi. Malengo yetu baada ya kuvuna samaki hawa, ili tupanue soko letu zaidi, ili kubwa zaidi, tunakausha na moshi wawe wakavu vizuri zaidi, na baada ya hapo tunakuwa tunawapeleka kwenye masoko mbalimbali kama Dodoma, Mwanza, Arusha, Dar es Salaam na sehemu nyingine nyingi, kwa sababu samaki hawa aina ya sato wanapendwa sana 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 sana.
Mfugaji huyo ametoa wito kwa vijana kuchangamkia fursa hiyo kama sehemu ya ajira na kujiongezea kipato, kwani soko bado ni kubwa na uhitaji bado ni mkubwa.
Tamani wao nao wajifunze kufuga samaki na waweke samaki hata kwenye majumba yao kama mimi nilivyoweka hapa, kwa sababu huu mradi hauumizi kichwa, useme labda utafuta watu wa kusaidia kulisha au sijui kufanyaje au sijui kufanya. Hapana, yani kazi yako ni kusafisha tu bwawa kila baada ya wiki moja na kuwawekea chakula, kuwarushia chakula kwa siku mbili, mara mbili kwa siku. Yani hauna stress nyingi kwa sababu kama vile basi utafute nini utafute nini, hamnaga hiyo kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha dakika 0 tu. Changamoto hasa kubwa ni chakula cha samaki, kwa sababu sasa hivi tunanunua chakula cha samaki dukani ambacho ndo kama hiki hapa chakula ambacho tunanunua dukani ambacho kidogo hichi kinagharimu pesa nyingi kidogo kwa mfuko, lakini tumeshafanya mawasiliano na maafisa samaki kwamba muda si mrefu tutaweka utaratibu wa kutengeneza chakula wenyewe.
Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo,